Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama, tumeweza kurudi nyumbani salama. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mchezo huu. Japo hatujapata muda vizuri wa kufanya mazoezi, lakini sisi kama wachezaji mentali yetu iko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana, na tunafahamu mchezo wa kesho hautakuwa rahisi ukizingatia ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo ni mchezo wa mechi moja. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kesho ni mechi ngumu ukizingatia Singida ni moja ya timu ambazo zina perform vizuri hasa katika uwanja wa nyumbani, lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri kiakili kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata kufuzu kuelekea katika hatua ya fainali. Na kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya yangu kwa sababu imetengamaa kwa asilimia zote. Nikuhakikishie kilichobaki ni swala la walimu, lakini binafsi mimi kama mchezaji kwa sababu ni mzoefu, hatua hii nishacheza katika misimu kadhaa iliyopita, lakini pia uwanja wa Liti nimeutumia katika misimu kadhaa. Hata msimu huu mechi ya kwanza nilikuwepo hapa dhidi ya Dodoma tulichezea hapa. Kwa hiyo binafsi mimi kama mchezaji niko tayari saa yote kuhakikisha kwamba nikipata nafasi naenda kuitetea nembo yangu na kwenda kutetea klabu yangu kuhakikisha kwamba tunafuzu kuelekea katika hatua ya fainali. Hapana, haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu ukizingatia ni hatua ya mtoano na ni hatua ya nusu fainali, na Singida naamini pia wana tageti zao, tageti zao ni kuingia fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu. Matokeo yaliyopita, mpira ni mchezo wa kushangaza. Unaweza ukatoka kufunga timu kubwa au unaweza ukatoka kuchukua kombe katika ligi fulani, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja kucheza mechi lakini matokeo yakawa tofauti. Kwa hiyo inategemea na jinsi gani mmejiandaa na huo mchezo. Kwa hiyo nikuhakikishie kutokana na maandalizi yetu na maandalizi ya Singida tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu. Na sisi hatuangalii matokeo ya nyuma, tunaangalia hii mechi ambayo tunaenda kukutana nayo ya sasa hivi. Kwanza kabisa issue za mtandaoni mara nyingi sana sisi kama wachezaji waga zinabaki mtandaoni, lakini linapokuja swala la mechi tunaamini ni vita na huu ni mchezo, ni kazi. Wao pia wana malengo yao na sisi tuna malengo yao. Kwa hiyo inapokuja swala la dakika 90 za kucheza mpira tunaamini tayari tupo kwenye ushindani. Hayo masuala ya mtandaoni mara nyingi sana tunaishia kuyaona huko mtandaoni na tunaacha mtandaoni. Kwanza kabisa kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika na wapenzi wa kabumbu katika nchi hii, kwa siku ya kesho tunapenda kualika katika mkoa huu wa Singida kwa sababu tunaamini ndani ya msimu huu hii ni mechi yetu ya mwisho katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunapenda kualika waje kwa wingi, waje kutokeza kuhakikisha kwamba wanatupa support sisi wachezaji wao tupo pale kwa ajili ya kuwafurahisha.